Viongozi wa juu nchini Rwanda kutopokea mshahara, na hii ikiwa ni njia ya kusaidia kupambana na virusi vya korona. Viongozi wa juu nchini Rwanda wakiwemo wale waliopo katika baraza la mawaziri, makatibu pamoja na viongozi wa mashirika ya serikali hawatapokea mshahara wa mwezi huu wa 4. Taarifa hiyo ilitolewa na ofisi ya waziri mkuu ambayo imesema fedha hizo zitatumika katika harakati za kuwalinda wananchi walio katika hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya korona. Mwezi uliopita Rais Paul Kagame alitangaza kuwa serikali itafanya kile inachoweza ili kuwasaidia wananchi hususan wale ambao wapo katika kipato cha chini na wameathirika kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19. Lakini pia jeshi la Rwanda limeanzisha uchunguzi wa kimaadili ikiwemo kubakwa kwa wanawake kadhaa wanaodaiwa kufanywa na wanajeshi waliotumiwa katika maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya marufuku ya kutotoka nje. Haya yanakuja baada ya wanawake kuviambia vyombo vya habari nchini humo kwamba walibakwa na watu waliokuwa wamevalia sare za kijeshi katika doria za kuhakikisha kwamba marufuku ya kutoka nje inatekelezwa. Katika taarifa hizo za jeshi la Rwanda limethibitisha kuwa limeanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho na kwamba watu watano tayari wanazuiliwa na jeshi hilo. Taarifa hiyo haikuzungumzia suala la ubakaji, ingawa msemaji wa jeshi hilo amesema uchunguzi wa vyote ambavyo vinadaiwa vyote kwa pamoja unaangaliwa. Endelea kubaki nasi kupitia YouTube channel yetu ya SamMisago, lakini pia hakikisha una subscribe YouTube channel yetu. Usisahau pia kutana notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi.